Ajali wamefika, watuambie kwao na machungu yao kuhusiana na shida. Utakuwa
Salama kabisa, wazima.
wazima kabisa.
Ah, jamani, yani pole kwa wote.
Sasa
Msiba umetugusa, ni mtu wetu, mchapakazi, mpambanaji.
naam,
Sawa bwana, ni mtu ambaye lazima ukikutana naye huwa unajua umekutana na nani.
sasa
Sawa bwana, kwenye changamoto za kimaisha. Kwa hiyo alompenda akamchukua, na kwa sisi Waislamu tunasema msiba kwetu ibada.
sasa sahihi kabisa.
Basi hutakiwi kuongea sana.
Isa, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sema neno na pole kwa msiba.
Tunashukuru sana lakini moyoni una huzuni kama mnavyojua msiba kwetu kwenye Uislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Waenda
Dida alikuwa dada yetu, lakini sisi kama Tambuu Motors tumefanya naye mambo makubwa, pia kusalimiana, kupeana habari, kufurahishana. Tukaona sio kibaya kama tutafika msibani kutoa pole, lakini sio tu kutoa pole, kuonesha namna gani tumeguswa na msiba, lakini kuipa pole familia nzima na tasnia nzima ya habari pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Mimi moyo nimesikitika sana. Dida alikuwa mshikaji wangu sana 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 sana. Nadhani miongoni mwa aina mje kuniona kwenye sehemu kama hizi, lakini nimekuja kutokana na ile kusikitika kwa kupata msiba huu.
Sahihi.
Kwa hiyo tumehuzunika sana sana.
Sawa sawa. Dotto Magari, mmekuwa ni watu ambao mnataniana sana mitandaoni, ni marafiki sana. Nakumbuka tushie kufanya interview pamoja kati yako na Dida, ilikuwa siku ya harusi ile ya Manara na Zailisa. Pengine msiba huu kwa kuona machungu mengi, pengine umekosa mtani sasa hivi, nani labda utakuwa unazungumza naye kwa vitu kama vile Dotto Magari?
Ni yule mtu wangu sana mwanangu. Leo siwezi kuongea, ni mtu wangu sana dada yangu, vitu vingi alikuwa ananifundisha.
Pole sana. Pole sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu Mwenyezi Mungu.
Mungu ndo anapanga.
Labda la kujazia ni kwamba baada ya maulidi kuna vitu ambavyo tunataka kuwafanyia marehemu zetu, ikiwemo ni miongoni mwa kuwaombea dua. Sisi kazi yetu ni kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu amsamehe yale ambayo ameyafanya, amjalie kaburi lake ni katika miongoni mwa mashimo ya peponi, amsamehe madhambi aliyofanya, kisha kawa ni mtu ambaye amekuwa amepata kheri za
Amin. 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 Dotto Magari, labda kidogo jikaze kwa kusema hili, labda ni kitu gani unakikumbuka kwa Dida Shaibu ambacho chema kabisa unasema ah, dada yangu.
Vitu vingi dada yangu alikuwa ananifundisha. Nadhani mnakumbuka hata ile historia ya mwanangu, yeye ndo alonipigia njoo msaidie mtoto, na mpaka leo mwanangu niko naye nyumbani.
Naam. Sahihi. Sasa.
Kwa hiyo nikikumbukaga ile naumia sana. Na kweli yeye ndo alonifanya niwe na mwanangu. Basi sina la kuongea sana.
Sasa. Ulipata taarifa labda za alivyokuwa anaumwa labda?
Kwa hilo hatuwezi kuongopa. Si unajua sisi Waislamu malazi si harusi.
Sasa.
Kuna mwingine malazi yake hataki ajulikane mpaka Mungu anapopenda.
Sasa.
Hata mimi nikiugua, wadogo zangu utakuja kusikia tu labda nimekufa. Siwezi kusema nimeugua niko wapi. Kwa sisi Waislamu.
Sahihi kabisa. Tukizungumza miaka ya 2000, tasnia ya habari kupitia vipindi vya taarab na mashamshamu kama hivyo ambapo Dida alikuwa anafanya, ni burudani kubwa sana. Wazazi wetu walikuwa wanapenda kusikiliza kiasi kwamba ulikuwa kwa bahati nzuri ama mbaya ukibadilisha ile channel inawezekana hata labda ukasemwa vibaya na chochote kitu. Sasa tambua kumbukumbu za kusikiliza vipindi vya Dida tangu kipindi hicho, na kitu gani unahisi sasa hivi kutaenda kuwa labda pengo kwenye tasnia ya habari kwa vipindi kama vile?
Dida amefanya makubwa sana kwenye tasnia haswa ya habari. Mimi nimekuwa mdogo, lakini nilikuwa nikimsikia Dida kwenye hasa kwenye mambo ya taarabu na nini na nini, usifahamu. Kwa hiyo kama tasnia imepata pigo kubwa, lakini mwisho wa siku ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuna namna, hatuna uwezo wote wa kulipinga, ni kumwombea tu kheri, na hakika imepata pigo kubwa sana tasnia ya habari, haswa kipindi cha mashamsham na nini ile mambo ya taarabu ya.
Sawa sawa. Dotto Magari, basi maliza kwa dua, kwa kusema chochote kuhusiana na damu.
Mungu amzidishie, sawa, ampunguzie adhabu za kaburi, afike salama na sisi tuko nyuma yake.
Amen.
Hilo tu. Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Shukrani sana. Poleni sana.
Yes.